Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kwa sababu direct zinahusu ma super celebrity ambao wamekuwa ni wakubwa sana katika industry na wamekuwa na mchango mkubwa, na hii ndio kitu ambacho kinazidi kuwafanya pia wanajikuta wanazidi kufuatiliwa kila siku. So bwana, kipande cha South Africa bwana, ni kama vile kumeweza kuwaka moto, kwa sababu ni kutokana na jambo ambalo superstar kutokea hapa 255 ameweza kulifanya baada ya kufanya moja kati ya surprise kubwa sana kuweza kutua pale kipande cha South Africa, na kule bwana ni kutokana kwamba yuko na familia yake, kwa sababu kipindi cha way back kidogo kabla hajaweza kuwa na mahusiano na Zuchu alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady na akafanikiwa pia kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So mpaka hapo nahisi umeweza kunipata kwamba namzungumzia mtu wa aina gani, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz bwana ni kama vile ameamua kuweza kufanya kitu cha kiutofauti na ambavyo waga mara nyingi so many times amekuwa akifanya pindi ambapo anahitaji kuweza kutua au kwenda kuangalia watoto wake na vitu kaa hizo. Na hii pia ni kutokana kwamba pia mtoto wake mmoja bwana, zimepita kama siku 3 hivi, ambaye anaitwa Tiffah, ilikuwa ni siku yake ya happy birthday na babake hakutokea, na of course ni kitu ambacho of course kilimuuma kwa asilimia kubwa sana na kujikuta kwamba akamtumia ujumbe Diamond Platnumz akiweza kulalamika kwa kiasi kikubwa sana kwamba kwa nini hujaja na vitu kaa hizo, lakini hakuishia hapo tu na kuweza kulalamika labda kwamba amekuwa akimpendelea sana mtoto ambaye ameweza kumpata na Tanasha Donna, nikimzungumzia Naseeb Junior, kwamba ndiye ambaye amekuwa akiwa ni favorite kwake kuzidi hawa ambao ameweza kuwapata na Zari the Boss Lady. So Diamond Platnumz akaona so case, akaona bwana atafanya kitu ambacho ni cha kitofauti ambacho kwao pia huenda kikawa ni surprise kubwa sana. So baada ya kudondoka kipande cha SA pale, nikizungumzia South Africa kwa Madiba, ambako huko kuna familia yake ambako kuna watoto wake wawili ambao aliweza kuwapata na Zari the Boss Lady, na of course wanaishi kwa Zari the Boss Lady kipande cha Johannesburg pale. Akaamua kwenda kuwa surprise nyumbani kwake wakati wao hawajui kwamba Diamond Platnumz anaweza akafika hapo na vitu kama hizo. So hii ni moja kati ya issue ambayo imekuja kuwa gumzo sana kutokana na kwamba imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia idadi kubwa ya watu wameweza kuangalia na kuweza kuona kwamba ni unyama fulani hivi ambao Diamond Platnumz ameweza kufanya, lakini kumbuka kwamba bwana una athari fulani hivi kwa upande mwingine, kwa sababu Zari the Boss Lady yuko na mpenzi mwingine ambaye anaitwa Shakib na yuko naye kwenye uhusiano wa kimapenzi na amekuwa akilol sana nyumbani kwake na vitu kama hizo. So kwa surprise kama ile ambayo sio ya taarifa na vitu kama hizo, huenda pia ikamchukua sana Shakibu na kuweza kuona kama vile labda mwamba alikuwa amekuja ametegea labda vitu kama hizo kutaka kupata kitu fulani kutoka kwake na vitu vingine vingi ambavyo vingeibuka pale, lakini Diamond Platnumz ikaonekana target yake kubwa ya kuweza kufika kwa Zari the Boss Lady ilikuwa ni kuja kumsupport mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, ambaye of course kwenye siku ya birthday yake hakufika, lakini akaona ni bora kufanya surprise ambayo itaonekana dhahiri shahiri kama vile amefanya kitu kwa mtoto wake, lakini pia ameacha alama ile ambayo so many times atakuwa anakumbuka kuamini kwamba babake yupo pamoja, japokuwa distance ya nchi na nchi ndo zimekuwa ni tofauti, kwa sababu wao wako South Africa, Diamond Platnumz yuko Tanzania, lakini pia na ule ubize wa kazi yake kuwa na mashow sehemu mbalimbali, kwa sababu tumeona kwamba right now ratiba yake kidogo imekuwa ni tight sana, kutokana na kwamba amejikuta kwamba yupo katika mazingira magumu haswa ya kupata shows nyingi sana nje ya nchi, kwa sababu mziki wake umezidi kupenetrate huko na kuwafikia idadi kubwa ya watu, kitu ambacho of course tuna praise ni kitu kizuri sana na kinafanya pia game izidi kuelevate kila siku na kuendelea kupata pia maokoto mengi sana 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 kila siku katika upande wa music kwa nje ya mipaka Tanzania, kwa sababu kuna soko la ndani na soko la nje. So kwa soko la nje inaonekana Diamond Platnumz limezidi kukubali na amezidi kuelevate kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imekwenda viral sana kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kufanyika pale, lakini pia kuna Lizo nyingi sana ambazo zimeweza kutokea pale, na hii surprise bwana imeweza kumfurahisha sana Zari the Boss Lady kwa sababu hajawahi kukutana na kitu kama hichi kwa Diamond Platnumz, na hajajua kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufanya surprise ya aina hii, kwa sababu so many times Diamond Platnumz anaposhuka kipande cha SA basi huwa mara nyingi anakuwa ameshamtaarifu Zari the Boss Lady, kwa sababu yule ni mwenyeji wa kule, lakini pia anajua machimbo mengi sana, lakini pia baadhi ya connection mbalimbali za kufanya kazi na baadhi ya wasanii pia amekuwa akizipata kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni celebrity mkubwa kutokea kule, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mamoguls naweza nikasema wakubwa sana kipande kile. So imekuwa ni moja kati ya connection nzuri ambayo imekuwa ikimconnect na wasanii wengine tofauti tofauti, ikiwemo pia hata Chili naye, lakini pia Khalif Harrison, mmoja kati ya watu ambao ametoa ngoma kali ya Komasava ambayo ameweza kublow up kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia Young Stunna ambao hawa ni waimbaji kutoka kipande cha South Africa pale, ambao of course wamekuwa kilink up so many times na Zari the Boss Lady katika maeneo tofauti tofauti, so imekuwa ni easier kwa Zari the Boss Lady kuweza kumconnect Diamond Platnumz kuweza kufanya kitu na hawa wasanii kutokea kipande cha South Africa. Lakini kwa hii surprise kwa Zari the Boss Lady imeweza kumshtua sana kwa sababu hakutarajia kuweza kuona kama Diamond Platnumz anaweza kafika nyumbani kwake kwa surprise ya aina hiyo. Lakini pia light kama bwana kungeibuka jambo jipya pale, huenda mambo mengi yangekuwepo pale. Lakini bahati nzuri ni kwamba Diamond Platnumz hakwenda peke yake, alikuwa yuko na team, lakini pia alikuwa yuko na D Voice. Kama unavyojua yule ni msanii wake, so lazima ahakikishe kwamba anazidi kumkutanisha na wasanii wengine wengine ili wazidi kujuana, na mwisho siku pia wajaribu kutengeneza pia chemistry nzuri, ili wanapofika kwenye time ya kutoa mahits bwana, inakuwa ni rahisi sana kuweza kuangusha manyimbo, naweza nikasema mengi ya kutosha, ambayo of course yatakuwa ni surprise kubwa sana kwa idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia mziki wake. So imekuwa ni namna ambayo Diamond Platnumz amekuwa akifanya, na hii ameona kwamba ni best way kuweza kumsurprise mtoto wake ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia na Zari the Boss Lady kwa kuwa ni familia yake, kwa kuwa hakufika kwenye ile happy birthday yake ambayo ni siku yenyewe. So akaona hii surprise huenda ikawa ni ya kitofauti, lakini pia akamletea na zawadi pia ambazo ni nyingi sana yule mtoto ambaye anaitwa Tiffah na Nillan. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi na wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.